Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika somo la kompyuta. Leo tunaangalia zaidi Microsoft Word. Tuangalie katika Microsoft Word options. Tuanze na kwanza home button. Kwenye home button kuna clipboard na baadaye kunao kiboksi cha pili ambapo kwamba ni cha font. Acha tuangalie kazi ya kiboksi cha font. Ukiangalia katika kiboksi cha font kunao, tuanze na ya juu hii hapa tunaita ni boksi la font style. Ni boksi la font style. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kugeuza style ya maandishi ya maneno ambayo kwamba umeandika. Kuna njia nyingi ya kufanya hivyo. Njia ya kwanza, unaweza select ile style unaotaka kisha ukajaribu kuandika, utaona inajiandika ile style unayotaka. Ama njia nyingine ni uselect, ni uende katika lile neno lako. Mfano ili neno unaliselect, kisha unakuja ndo unalibadilisha, unakuja unalibadilisha style ile ambayo kwamba unataka, unatembea nayo. Ziko nyingi, ukifika hapa si mwisho, njoo katika upande wa kulia utaona kuna button pembe tatu inaangalia chini, gusa hiyo tena, iguse, ipige polepole, utaona kuna aina nyingi. Hayo majina yalopewa ni majina yake, kwa sababu kwenye mtihani ama interview unaweza kuambiwa peleka style ya Aharoni. Ukiambiwa Aharoni, basi ujue ni hii hapa, style yenyewe ni hiyo na jina lake ni hilo. Kwa hiyo acha tuangalie Chila, twende kwa Chila. Twende kwa Chila. Chila inaanza na letter C. Tuangalie kama tutapata. Sorry. Tuangalie Chila. Hii ndio Chila. Kiklik. Naam, imekuja jibu maswali yafuatayo kwa design ya Chila. Twende button ya pili. Button ya pili ni font size, ukubwa wa maneno, ukubwa wa maneno. Sengine unaweza kuambiwa kwenye mtihani ama interview ama katika kazi yako umepewa kazi ukaambiwa weka font size ya 20 ama ya 30. Njia ya kwanza unaweza kugeuza font size moja kwa moja ukaanza kuandika, utaona maneno haya yamekuwa makubwa kuliko mengine. Ama njia ya pili, ushaandika maneno yako, unaweza ukaja ukageuza size moja kwa moja, ukaja ukageuza size ya kazi yako. Mfano tumeweka 36. Hiyo ya pili, button ya pili tuliyoiona ni ya font size. Na pia kuna njia nyingi ya font size. Njia nyingine ya font size unaweza select na mwenyewe katika hii namba 11 unaweza kuandika font size unayotaka mwenyewe moja kwa moja. Mfano utasema 26, alafu gusa popote, utaona neno lako limekuwa kubwa size ya 26. Naam, tukitoka hapo tuingie button nyingine. Hii hapa imeandikwa grow font. Kazi yake pia inafanya kazi kama ile. Kazi yake inakusaidia uongeze ukubwa wa maneno polepole na kufanya uongeze ukubwa wa maneno polepole. Mfano nikibofa hapa utaona maneno yanakuwa makubwa polepole polepole. Naam, na hii ya pili ni ya kufanya maneno ya madogo polepole. Utaona na namba pia inabadilika huku. Imekuja 26, imekuja 24, imekuja 22. Naam, tumezibaliza hizi mbili. Tuangalie clear formatting. Clear formatting kama umetengeneza kitu chochote na alafu umeyaghairi, unaweza ku clear format. Ukibofa hivi itarudi kama mwanzo. Kibofa hii itarudi kama mwanzo. Na tukitaka kuregesha, rudi juu ya mashini kabla ya save, kuna kidude cha undo hiki. Ukikliki hiki tutarudishwa kule kule ambapo kwamba tumetoka. Kuna undo, hii inaitwa undo. Hapa juu angalia pointer yangu imekwenda juu upande wa kushoto juu kabisa kwenye karibu na save. Hii tunaita undo, inakuregesha kama umefanya jambo umeharibu, unaweza kufa undo ikarudi vile vile. Mfano hapa tumefuta ili neno, tumefuta bahati mbaya, utafanya nini? Utakuja kwa undo, ile neno lako litarudi. Na redo itakuregesha kule kule kwenye kufuta. Undo itakuregesha kwenye kazi yako.
Naam, kwa hiyo hii tumeona ni kufuta, clear formatting. Twende chini yake kuna B. B tunaita bold. Bold ni kukolezwa wino. Sengine jambo likiwa ni la muhimu unaweza kukoleza wino. Mfano tuna bold neno ofisi, ofisini hapa chini, mstari huu ofisini, naweza select hilo neno ofisini, alafu unaweza ukaja hapa kwenye bold, ukiclick utaona neno ofisini limekuwa na rangi nyeusi zaidi kuliko neno lingine, limekoleza wino, hiyo neno bold. Na pia si lazima uselect kama unataka kuandika maneno yoyote kwa bold. Mfano unataka kuandika neno lolote kwa bold, angalia naweza kuclick bold kabla ya sijaandika, kisha ukaanza kusema, utaona maneno yameandikika katika wino ulokolea. Lakini hakikisha ukimaliza unaiclick bold kuondosha kama haya maneno. Mfano ukitaka kuondosha bold sehemu, utakuja kuselect ile bold yako, utaenda kwenye ile neno B ambapo kwamba ni bold, ukiclick lile neno litaondoka. Ukitaka kuregesha ukiclick hiyo, ukiona kumejaa color yellow hapa, ujue inakwambia kompyuta yako inajiandika kupitia bold. Kwa hiyo ukimalizia angalia ufute hilo neno lako kama hutaki kutumia. Leta nyingine baada ya hapo kuna I. Hii I tunaita italicize. Italicize kazi yake ni kulaza maneno, kulaza maneno. Mfano unaweza ukaselect neno kama tuseme eleza, ukaja ukaclick I, ukija click I utaona, na si lazima neno moja, unaweza maneno yote, maneno yote unaweza kuselect ni maneno yote uka italicize na utaona yale maneno yameangukia kidogo upande mmoja. Hii inatumika katika mapambo na pia katika shughuli nyingine ambapo kwamba wewe mwenyewe utazifuatilia polepole na uzijue. Tutoka hapo kuna neno lingine baada hapo ambapo kwamba ni underline. Underline ni kupiga mstari chini maneno, kama heading tunajua inatakikana pigwe mstari chini, na hii pia tuko na underline. Mfano unaweza kuselect kikichwa cha maneno yetu, jibu maswali ufuatayo. Hiki ndio kichwa cha maneno yetu. Ukisha kuselect hayo maneno, kila mtu anajua kuselect kwa sahihi. Alafu kama inakushinda kuselect, rudi katika video zetu za mwanzo za kuselect, alafu njoo click underline, utaona maneno yako yanakuwa underline. Utauliza kuna mistari mekundu mekundu midogo midogo, kazi yake ni nini? Hii inatuonesha kwamba umekosea spelling za kuandika. Kompyuta hii imesetiwa kwa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo kama neno limekoseka kuandika litajiandika chini spelling. Lakini angalia kwenye desktop utaona hakuna mistari, kwa sababu desktop ni jina la Kiingereza na limepatikana spelling yake vizuri. Mfano tumeandika neno la Kiingereza ambapo kwamba tumekosea kuliandika, tuandike computer, tuandike computer, taona limejiandika red kutuonyesha umekosea. Unaweza kuja hapo kwenye hilo neno la Kiingereza uka right click. Uki right click utaona amekuletea choices, kuna compute, computer, le kama ni computer ni hii ya pili. Ukiklik hiyo utaona neno lako la computer limekuwa color green, na hii kukuonesha kwamba umekosea sasa kitu kidogo tu ambapo kwamba ni grammar, na ukiklik tena nakwambia kwamba iko sawa kwa sababu neno mwanzo wa neno huwa ni capital. Hiyo ninakusaidia maanisha kwenye kompyuta hufai kukosea spelling kwa sababu unao kifaa cha kukusaidia kurekebisha. Unachukua tu neno lolote kama book, umeandika book hivi, umeandika book na umekosea, book haiandikwi hivyo. Ukaona imejichora red na una hakika ni neno la Kiingereza. Njoo mpaka katika hilo neno katikati, unaweza ku click mouse yako katikati. Baada ya kuipeleka pointer yako katikati, right click, utakuja kuchagua lile neno ambapo kwamba liko karibu na hiyo ambapo kwamba ni book, utaona imejiandika book. Naam, tuendelee na button nyingine. Button hapa kwenye underline kuna choices umepewa. Kwenye underline kuna choices umepewa, kuna pembe tatu iliyoangalia chini. Ukiklik hiyo Anakuonesha aina mistari. Kuna mistari mingine haijaandika miwili miwili, kuna mstari mmoja uliokuwa umekolezwa, mstari dot dot, yote hii inakuwa ni mistari. Unaweza kutagua ule mstari ambao kwamba unataka na wenye kazi yake maalum. Usijichagulie tu kama ni kazi ya ofisi, chagua tu mstari mmoja kawaida, usijiingize kwenye mashaka na kwenye vitu ambao kwamba huvielewi, ambao kwamba vitaharibu kazi yako. Alafu kuna neno la tatu ambalo kwamba limeandikwa ABC. ABC kazi yake ni strike through, yani kupitisha neno katikati. Mfano unakuja kuselect ile neno computer, ukibofa hiyo ABC utaona kumepitishwa neno katikati kuonyesha kwamba hili neno la makosa. Mfano utakumrekebisha mtu, unamwambia kwamba la, usitumie desktop, usitumie desktop katika maneno ya Kiswahili. Utakuja uliselect desktop, alafu ufanye hivi. Mfano unamwambia usiseme maneno yako, kuja tuondoshe bold. Naona maneno yangu najiandika kwa bold. Katika unaweza mtumia barua ukasema katika maneno yako, katika maneno yako umetumia mouse badala ya kipanya, badala ya kipanya. Utakuja kuselect mouse, utakuja kuselect mouse spelling zake, mouse, unakuja kuselect ile neno mouse, unakuja unalipiga strike through kuonyesha kwamba hilo neno usitumie tena. Naam, baada ya hapo tuangalie nyingine. Hii tunaita subscript. Subscript kazi yake inafanya neno kuwa chini. Mfano katika Waingereza maji, water, water, water kisayansi inaitwa nini? H2O, H2O. Water inaitwa H2O, H2O. Na hii 2 huwa inakuwa ni ndogo, inakuwa iko chini yake ni ndogo kabisa. Kwa hiyo utaiselect ile 2, utakuja utaclick subscript, itakuja hivyo H2O kumaanisha ni water ama oxygen molecule. Oxygen molecule inakuwa ni O2, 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 kisha hiyo 2 njoo iselect hiyo 2, alafu click subscript, hiyo 2 yako itakuwa imekuwa ndogo. Baada ya hapo usisahau kuondosha subscript, maana yake neno lolote unaloliandika litakuwa ni dogo. Njoo click subscript, alafu uendelee na maneno yako. Kitoka hapo kuna pia kuna superscript. Superscript ni kuweka herufi juu. Mfano kutaka kuandika 2 cube, 2 cube, 2 cube, ambapo kwamba ni huwa ni 2 na 3 ikiwa juu yake, ama kuandika square meter, square meter, 20 square meter, na tumesahau kuondosha subscript, superscript, ondosha mwanzo, haturudi 20 square meter, 20 square meter. Kwa hiyo square meter yako utaiweka hivi. Hii sana sana kama wewe ni umefanya kazi ya sekretari na umepewa mtihani kufanyia watu, utakuwa mwalimu anakuletea hivyo karatasi, anaandika 20 alafu na M, naona na 2 iko juu, usiogope, tumia njia hiyo. Na alafu kuna button nyingine hii hapa ni kuchange case. Mfano umeandika maneno ukishtuka ukaona maneno haya yangu yote yamekuwa makubwa na nilikuwa nataka kufanya ndogo ama ni madogo. Kama kichwa ni capital, hapa imeandikwa small, utakuja utaselect lile neno lako mpaka mwisho. Utakuja utaselect neno lako. Baada ya kuselect utakuja uclick hii hapa, kuna sentence case. Sentence case inamaanisha herufi ya kwanza peke yake ndio itakuwa kubwa, lower case zote zitakuwa ndogo, upper case, na utaona yale maneno yalivyojiandika. Upper case yamaanisha zote zitakuwa kubwa kama vile hilo jina lilivyoandikwa. Capitalize each word, utaona ni neno moja moja ndio litakuwa kubwa. Toggle case ni kinyume, herufi ya kwanza inakuwa ndogo na nyingine zitakuwa kubwa. Click upper case, Uppercase utaona imejiandika kubwa, unaweza kujaribu zile nyingine unapopata muda. Tukitoka hapo tuangalie button nyingine, text highlight. Hii unatumia ku highlight maneno ili yule msomi akiangalia ayaangalie vizuri. Mfano kwamba tumeona katika mambo yenu hili jambo ni muhimu sana kwetu, ama hili jambo ni muhimu, unakuja una click hii, utaona imegeuzwa rangi. Hii tulikuwa tukisoma kama jambo umelipenda katika dokumenti yako, unataka baadaye ulipitie, tulikuwa tuna ile kalamu unapitisha kwa juu ili baadaye unaposoma ujue lile neno lako liko wapi na ufuatilie zaidi. Hiyo ndo text highlight. Na hapa kuna rangi zake, unaweza kuchagua ile rangi ambayo kwamba unataka. Tukimaliza na button ya mwisho ambayo kwamba ni text color. Text color inageuza rangi ya maneno. Kama hii yetu ni mwalimu ni nyeusi, unaweza kugeuza rangi ukaifanya rangi tuseme ya blue ama yellow ama nyekundu. Utakuja katika hii text hii, ukiklik hii moja kwa moja ni nyekundu, ukiklik itageuza rangi nyekundu. Ama ukitaka kugeuza rangi, kunao pembe tatu, pembe ya pili hapo kando yake una select rangi ambayo kwamba unayotaka. Na kama hizi rangi hazitoshi, njoo hapa kwenye more colors. More colors utaona kuna rangi nyingi ndani hapa, unaweza chagua ile ambayo kwamba unataka. Ama ukiona pia hii inakushinda, maana yake baada ya kumaliza utaona hapa inakuonyesha rangi ambayo kwamba umechagua, utabofa okay. Ukibofa okay, ile rangi inakuwa kama hiyo blue. Hakikisha kwamba umeselect mwanzo lile neno lako, ama kama unataka moja kwa moja uchukue rangi nyingine mpya uliojichagulia, utakuja utachagua ile rangi ambayo kwamba unataka, kisha baadaye ukaanza kuandika tu moja kwa moja, utaona maneno yanaanza kujiandika nyekundu. Naam, tukiangalia katika hii tunajua kichwa tumezoea heading ya kazi inakuwa capital, samahani. Unakuja una select ile rangi yako, una click rangi yako inakuwa hivyo. Naam, na katika colors, katika rangi pia tumeona kuna custom colors. Hapa tunaona kuna more colors. More colors tumepata custom, kuna standard, kuna na custom. Custom ni upeleke ni ukibofa hii custom kuna kuja rangi nyingi, unachagua ile rangi unayotaka, unachagua ile rangi ambayo kwamba unataka. Kisha kando yake hapa kuna hii button, hii inafanya ikutoe kwenye dark ama ikutoe kwenye light. Huku ndo utakuwa ukiangalia ile rangi ambayo kwamba umependa. Naona inakuwa dark, inakuwa light kidogo, inakuwa na rangi yake kama ni green, unataka green unachagua hapa ziko green gani, unapeleka tu na mouse, unachagua kuna green gani, alafu unaifanya dark. Naam, una click, rangi yako ya kompyuta inakuwa hivyo. Naam, hiyo tumemaliza kipande cha kwanza ambapo kwamba ni kipande cha font under home, na baada hapo save kazi yako, kazi yako itakuwa imesevika. Na kutakia muda mwema, shukran kwa kutazama. Tukutane tena tuangalie kuhusu paragraph na mambo mengine.